Ikiwa tayari shule zote zimeshafunguliwa, wazazi na walezi wametakiwa kuwaripotisha watoto wao mashuleni bila kuweka vikwazo mbalimbali. Akizungumza na kituo hiki, diwani wa kata ya Olmotonyi Mheshimiwa David Kerean Kinisi katika halmashauri ya mji mdogo wa Ngaramtoni amewasa wazazi kuwapeleka watoto wao shule, kwani wasipofanya hivyo sheria itafuata mkondo wake.
Watoto wapelekwe shule. Wazazi hata leo tumewaambia, tumewaeleza hapa, na kama ulivyowakuta watu wengi hapa, wazazi wako wengi, tumewaambia wapeleke watoto shule. Iwe mtoto ana uniform ile ya shule ya msingi, mtoto aende shule, kwa sababu tukija kugundua kwamba mtoto hajaenda shule kwa namna moja au nyingine, itakuwa ni adhabu kwa mzazi. Na pia kwa upande wa chakula, kama mtoto anapata chakula mchana akiwa nyumbani, je, shida itakuwa iko wapi kwenda shuleni na kumlipia mtoto chakula hicho? Alipe kidogo kidogo. Shule yetu au sekondari zetu hizi kwa namna moja au nyingine, walimu hawa wakishakuwa karibu na walimu wakishakuwa karibu na wazazi wakishakuwa karibu na walimu, hakuna kinachoharibika. Ni maelekezo tu na ushauri, hata kama ni kidogo kidogo kulipa pesa ya chakula, mtoto atasoma bila shida yoyote. Kikubwa ni wazazi kuonyesha ushirikiano na ukaribu.
Kituo hiki pia imeweza kutembelea shule ya awali na msingi, shule ya Rockland iliyoko Ngaramtoni mkoani Arusha, ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo amewasa pia wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni na kuwakaribisha pia wazazi ambao wanataka kuandikisha watoto katika shule hiyo.
Naitwa Mwalimu Elfas Laiza, ni mkuu wa shule ya msingi na awali Rockland. Kwa kipindi hiki tumekuwa na mwitikio mkubwa wa wazazi katika kuwaleta wanafunzi tofauti na miaka mingine, lakini kikubwa ambacho tunaendelea kuwawaza Watanzania kwa ujumla waweze kuwaripotisha wanafunzi mapema ili wanafunzi waweze kushiriki masomo mapema. Wito wangu kama mwalimu na wasihi sana wa Tanzania, wazazi, hasa wazazi ambao wanawasomesha wanafunzi wa shule ya Rockland na shule zingine, waweze kuwa na ushirikiano na walimu, waweze kutoa ushirikiano katika masuala ya malipo ya ada na mahitaji mengine, lakini pia na wawaza walimu waweze kuwa na ushirikiano na wazazi ili tuweze kupeleka gurudumu hili la elimu kwa pamoja. Kwanza sisi tuna tabia ambayo sisi tumeweka kama malengo yetu ya kuweza kuwapika wanafunzi kuanzia wanapokuwa wanaanza awali mpaka watakapofika darasa la saba. Kwanza sisi tuna foundation ya kwanza kwamba lazima mwanafunzi aweze kupitia baby class, middle class, pre-unit kabla hajaingia darasa la kwanza ili kuweza kumjengea msingi wa somo la Kiingereza. Lakini baada ya hapo wanafunzi ambao wanatoka nje ya shule yetu ni lazima wafanye usaili ili tuweze kuweza kuhakikisha kwamba wana vigezo na ubora wa kuweza kujiunga na shule yetu. Na hiyo imekuwa ikileta matunda mazuri hasa kwa matokeo ya darasa la 4 na matokeo ya darasa la 7 tunapokuwa tunashiriki mtihani ya kitaifa. Hapa tunawapokea wanafunzi wa awali na msingi, kwa maana kwamba wanafunzi wa awali tunawapokea wanafunzi kuanzia miaka mitatu. Miaka mitatu anaanza baby, anaenda middle, baadaye pre-unit, then baada ya hapo anaendelea na primary. Lakini pia shule yetu inatoa huduma ya usafiri, tuna boarding na day, kwa hiyo huduma zote hizo zipo. Mimi kitu ambacho naweza kuwashauri wazazi hasa kwa shule yetu, shule yetu ni rafiki, shule yetu ina mazingira mazuri, ina malengo mazuri na mtoto. Ukijaribu kuangalia moto ya shule yetu inasema we let the student to find their own answers and solutions. Sisi hatumkaririshi mtoto, tunamfundisha mtoto aweze kujitambua, kwa sababu tunahitaji mtoto atakayesoma Rockland awe ni mtoto ambaye atakuwa ni msaada kwa Tanzania, atakuwa ni msaada kwa maisha yake, msaada kwa wazazi wake na msaada kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tuko tofauti. Sisi hatuangalii tu A, lakini tunaangalia A ya namna gani. Shule yetu inafundisha masomo ya maadili. Kwa hiyo pia shule yetu inatoa taaluma ambayo kuna maadili ndani yake. Kwa hiyo sisi tuko tofauti kidogo. Kwa hiyo tunawawaza wazazi ili waweze kutuunga mkono, kwa sababu sisi tunampika mwanafunzi ambao baadaye atakuwa ni msaada kwa Watanzania. Ufaulu wa shule ya Rockland ni mzuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia tangu tuanze kushiriki mitihani za kitaifa Kwa mfano kwa darasa la 4 tumekuwa tukipata wastani wa A, alama A, lakini pia kwa mitihani ya darasa la 7 tumekuwa tukipata alama A kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa kipindi hiki kwa mfano tumepokea matokeo ya darasa la 7 kwa mwaka 2023 kuelekea 2024, walishiriki wanafunzi 22, lakini tumepata wanafunzi waliopata wastani wa A wanafunzi 6 na wanafunzi 18 wana alama B, kitu ambacho imetupelekea kupata alama B. Lakini tumejipanga kwa mipango na mkakati wa mwaka huu, tumejipanga sawasawa ili tuweze kupata alama A kwa mwaka 2024.
Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.